Mfanyabiashara anayefanya biashara ya kuuza vinywaji vya jumla na rejareja mjini Babati mkoani Manyara, Peter Mushi amekutwa ndani kwake akiwa amefariki dunia mara baada ya kudaiwa kuwa amejinyonga. Afisa mtendaji wa mtaa wa Sawe Simon Majura amesema tukio hilo limetokea mnamo tarehe 19 mwezi wa 8 mwaka 2024 katika mtaa wa Sawe wilaya Babati mkoani Manyara saa 5 asubuhi, na kwamba jeshi la polisi tayari lilikwisha kufika katika eneo la tukio kwa ajili ya kuuchukua mwili wa marehemu. Majirani wanasema hakuwa na ugomvi na mtu yoyote isipokuwa siku za hivi karibuni amekuwa mnywaji wa pombe kupitiliza, hali ambayo ilikuwa inamlazimu mke wake kuwaomba majirani zake wamsaidie kumbeba na kumrejesha nyumbani. Inaelezwa kwamba marehemu ameacha mke pamoja na watoto wawili. Mimi naitwa Hosea na hii ni Global TV, hapa ni mjini Babati mkoani Manyara.
Naitwa Laurina Matei. Mimi ni jirani yake na Mushi, na yani ni mtu mzuri sana ambaye ana ushirikiano, hana ubaguzi, ni mtu wa watu. Alikumbwa na kitu kama kunywa pombe, na mara nyingi huwa mke wake ananiita, yani akiona amezidiwa sana anakuja kuniita mimi pamoja na mume wangu, ambapo mume wangu ni yule alijiita Kileo, Didas Kileo. Kwa hiyo tukija unakuta saa nyingine unaweza ukaongea naye anakuambia mwili unawaka moto, anaweza akatembea hajitambui, yani unamuona kabisa huyu mtu hajitambui.
Kwa majina naitwa Didas Kileo, ni jirani wa Mushi, Peter Mushi. Kweli huyu bwana ni rafiki yangu, na hivi tu jana mke wake usiku kwenye saa 6 mke wake alinipigia simu akaniambia, naomba uende umchukue Mushi, amelewa sana, hataki kuja nyumbani. Samahani kama nakusumbua. Nikamwambia shemeji, wala unisumbui, nitaenda. Ngoja niende. Nikaenda mpaka nifika darajani kule chini, nikapata boda ikanipeleka mpaka pale dukani kwake. Akaniita akaniambia, Kileo njoo, tunaitana mtumishi, mtumishi njoo. Nikaenda. Nikamwambia mtumishi nini? Mke wangu amkutuma uje mchukue? Nikamwambia hapana. Mimi mtumishi nimechelewa mjini, nataka tuende nyumbani. Ah, kwa hiyo tuende nyumbani. Nikamwambia yeye. Akaamka akafunga, tukapanda kwenye huyu mjomba wake akapanda kwenye gari kwa maana kwamba aendeshe, yeye akapanda mtukati, mimi nikakaa pembeni kwa sababu nilishaona hali yake sio nzuri. Lakini alifunga duka lake peke yake akiwa anaweseka hivyo hivyo, amefunga maliza, tukapanda tukaja. Ni asubuhi kumekucha, mimi nikaenda kwenye shughuli zangu za kawaida. Nikiwa kule imefika kama muda wa saa 3 hivi, Amede akanipigia akaniambia, Kileo, hebu njoo, jamaa amezidiwa. Sikutaka kuja kwa sababu najua kama mapombe na nini nitaenda kupoteza muda. Alivyosisitiza sana kuniita mimi nije, nimekuja. Nikamkuta amekaa hapo mke na Amedeus amekaa hapo. Kamuuliza vipi? Akanambia bwana, jamaa amezidiwa. Kwa hiyo shemeji unafanyaje? Anambia mimi sielewi kwa kweli, nimepika uji, nimempa, nimemwacha akinywa uji. Lakini sasa mbona Amedeus hataki kunipa ufunguo niingie ndani? Au tutaingia tu shemeji. Basi huyo Amedeus akanishika mkono, akaniteremsha hapo, teremsha kwenye hicho chochoro hapo, akanambia unajua Kileo? Nikamwambia eh. Nani Mushi amejinyonga? Nikamwambia amejinyonga? Eh. Amekufa? Akanambia amekufa, na hakika amekufa. Ah, mmeshatoa taarifa? Nikamwambia hatujatoa taarifa bado. Nikachukua simu nikampigia askari mmoja hivi.
Mimi naitwa Hussein Mohamed Itowera. Tena wakati ameanza kujenga hii nyumba, nasikia bwana nyumba hii anajenga, mimi ndio mlinzi wa hapa. Hapa nimekaa hapa ni mlinzi wa nyumba hii, nimelinda mpaka imemalizika hapa. Store hii ndio nani ilikuwa zinakaa bia nini pombe humu. Ni mtu mwema tu. Mtu mwema, akili yake safi. Na yeye alikuwa anakaa mjini, mimi nilikuwa nakaa hapa nyumba hii. Anakuja naangalia hizi pombe hapa, anakuja na gari yake hiyo. Wakati huo hiyo gari ilikuwa bado na gari yake hii. Anachukua pombe, anakwenda anauza, anarudi. Mzee namna gani? Mimi naenda haya, nakaa nachunga hii gari. Sasa hivi hapa natoka kwangu huko, ndio mmezipata hapo njiani. Si ndio nikapita hivi?
Na kijana wa nyumba hii hapa wa jirani.
Majina anaitwa Simon Majura, ni mtendaji wa mtaa wa Sawe. Tumefika kwenye eneo la tukio na tayari mwili umekwisha chukuliwa na jeshi la polisi na taratibu zingine tutaelezwa kama wananchi wa mtaa husika kwa ajili ya taratibu za maziko na mambo mengine. Alikuwa ni mfanyabiashara maarufu na mtu ambaye anafahamika sana katika mtaa wetu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.